Sio mimi. Sio.
Na usirudi tena hapa. Shenzi wewe.
Yaani shoga zangu bora hata mnisaidie nyinyi. Kwa sababu ni huyu mtu mimi jamani, yaani nimejaribu kumkataa lakini jamani hataki kukatalika.
Ana maokoto shoga yangu.
Mimi kwanza nitajuaje? Kwanza mtu yeye kapauka pau pau. Mimi wa nini?
Hivi nyie si wanawake kabisa?
Kwa jinsi ya babako imepotea.
Unamaanisha nini?
Kwani wewe umeuliza nini?
Mimi hapa sija kwa ugomvi.
Haya, kama hujaja kwa ugomvi salamu umesahau wapi? Maana mimi nachojua muungwana huanza na salamu. Sasa huku ulipoweza kuisahau hiyo salamu hiyo, mtume bodaboda aje nayo mpaka hapa ili uanze nayo. Hapo ndo tutajua ujio wako ndo bendera nyeupe.
Nimeghafirika kibinadamu.
Kama wewe kibinadamu, basi mimi kishetani. Sasa iko hivi, chochote ulichonacho kimezee mate, alafu urudi ulipotoka. Maana kitakachotokea hapa hautafurahia kabisa. Kama wewe umevurugwa, sisi tumetiwa kwenye chupa na tukatikiswa. Haya, shh.
Kwenda oh barigo. Alafu unajikuta na kalio yule. Yaani mimi mtaa mzima kila mtu anajua mimi ndo na shepu. Wewe una shepu? Mimi ndo Amina Bonge. Hey, nachoka bibi. Kwenda.
Jamani, mimi nishazoea kulala uswahilini, kulala huku mjini mambo ya baridi baridi, yani mambo ya AC nimechanganyikiwa. Kwanza tuachane nayo. Yule alikuwa anamwagia maji jana pale nani? Maana ile hai hai niliyokuja nayo jana nikasahau kabisa na ubaridi kiyoyozi nilivyokula nikavimbilwa, nikasahau kila kitu kukuuliza. Na mimi hapa hapafanyi kazi, lazima niulize. Yule nani?
Yaani yule kaka katika mtu ambaye hataki kukataliwa au hakubali, yule namba moja. Juzi limekaa hapo nje, kila mtu akipita anamwangalia, likiulizwa oh, namtaka Hanifa. Sasa nilichokifanya nimefanya kwa vitendo, ajue mimi simtaki, simpendi. Na kwa nini hataki kunielewa? Kwa hiyo nimemfanyia vile, kesho naja kumwagia tindikali yule, na mwagia ukoko yule kwa sababu ananzalilisha hapo nje.
Ya, kama swala ni hilo la mapenzi kaa taka mwenyewe, mambo kujitakia. Haya shoga yangu, ndo tushalala na tushaamka, ndo siku tena ishakuwa nyingine, tunataka twende uswahilini. Ulichotuitia hapa jana ni nini?
Oh. Kumbe hiyo. Nilichowaitia hapa ni kama hivi. Nataka nyie wawili mtoke kule uswahilini mje mkae hapa. Na ile nyumba ya kule uswahilini tunaipangisha, tunakarabati. Pesa inayopatikana kwa sababu tutapangisha kwa bei ghali kutokana tukikarabati nyumba inakuwa safi, nzuri, ya kisasa. Pesa inayopatikana tunagawana sisi wote. Mnaonaje?
Kwani wewe hiyo unaionaje? Unajua wewe umeshajisahau kabisa kwa sababu tunakuita Hanifa unatuona kama unatuchukulia poa. Unajua unaitwa sikujua wewe au unajitoa ufahamu. Wewe ni wa uswazi moja. Kwa hiyo kwa sababu tuko hapa unajiona kwa kwenye kiyoyozi, unasahau kabisa kama kuna maisha ya kule, unataka tena wote tulete huko. Kwanza mimi na wewe hatupendani, hatuwezi kukaa nyumba moja, na hilo swala sahau na ufute kwenye akili yako. Si unanielewa vizuri?
Afu wewe ukome. Hilo jina silitaki na silipendi. Na ninachokifanya ni manufaa yetu sisi. Huyu anatakiwa kurudi shule huyu.
Da siku hapo sio kweli mwenzangu. Shule saa hizi umri huu TikTok ishaanza kuchanganya followers kama wote, ukanirudishe kule kwenye what happened. Mwalimu Kasomila anataka nianichape. Sio kweli mwenzangu, sio kweli kabisa. Mimi sirudi shule na hapa kukaa mimi siwezi. Nishazoea kule, mara nimegombana na Amina Bonge, mara ukaniletea umbea fulani, mara nimekula viguu vya 200, huku viguu vya 200 mimi napata wapi? Nimenunua maji juzi tu pale, nimechambana mpaka na muuza duka. Eti maji ya 500 kule kwetu 350, yeye ananiuzia mimi buku. Kweli ndo nje kukaa huku? Sio kweli mwenzangu, mimi huku kukaa siwezi. Tafuteni tu muamana.
Afu mtoto una adabu eh? Hebu shikilia adabu yako kidogo. Mimi mkubwa wenu, mimi ni dada.
Tena hilo jina si la sikujua, si kitu gani, sitaki kulisikia. Tena sitaki kulisikia. Kwa sababu alonipa ni huyo shangazi yenu. Nendeni kamwambieni silitaki na silipendi tena, koma. Ushike adabu yako mbuzi wewe.
Unajua anachekesha huyu.
Ha, na maajabu ya binti Jongo mtu kukataa jina lake jamani. Kutoka kwenye sikujua mpaka Hanifa. Mbona parefu uswahilini, ushuani, binti hilo jina lako.
Hey. Afu unajua mkavu.
Hapa sitokuja kukaa na sikai. Kama unaweza wewe njoo amia uswahilini.
We koma wewe. Tena mkome. Si mnanielewa? Hayo majina yenu ya kulisi au ya ukoo ya kuota ndoto, sijui fulani akizaliwa aitwe fulani, hayo ndo anawachanganya vichwa nyie. Akili zenu zinayumba. Sijui sikujua, sijui sikuzani, sijui mazoea, sijui kitu gani. Hayo majina yanawachanganya vichwa. Akili zenu zimekaa hihihi. Mimi siwezi. Jina langu ni Hanifa. Ole wenu vinywa vyenu nisikie huko mnanitangaza naitwa sikujua. Mtanijua mimi ni nani. Nyie mnajifanya mmeyumba, mimi dishi langu limekatika. Wapumbavu nyinyi.
Na mimi kama kawaida yangu jamani huwa simalizagi kikao, mimi huyo kaoge zangu.
Yaani we una roho mbaya, ana sura mbaya. Na ndo maana hayo majina akili hana, mazoea anamzoea nini? Yaani anajizoelea nini? Kama sio upumbavu. Usiniangalie na wewe. Si uliniomba hela, sikupi hata shilingi 10. Pambana na hali yako, muondoke. Midaradai na wasubiri huko mkagombee na mwingie madirishani. Yes, mnajishaua nyie. Mtarudi hapa hapa. Haki ya Mungu naambia utarudi hapa. Na shule utaenda mbwa.
Umechoka vipi?
Lazima uchoke. Nimechoka vipi? Hivyo huko dukani unaendaga kufuata nini? Kinachokukalishaga dukani masaa yote kitu gani?
Sasa dukani sikuna foleni jamani, nilikuwa nasubiria.
Au sio? Unanijibu hivyo eh? Haya, nenda ndani kaniletee ungo nichambue mchele. Foleni. Na mchele wenyewe sio mzuri, sio kwenda kuvaa tu, sio kwenda kufuataga mabwana huyo, kumwagiza kitu kimoja anakuja na vitu 11. Haya, na mafuta yako?
Mafuta nimesahau.
Umesahau eh? Kwa hiyo dukani unaenda kufuata nini? Kwa hiyo unaenda kufuata mchele ukujua kama kuna mafuta ya kula. Tupikie nini mate?
Sasa dada Mazoea si umenituma mwenyewe, lakini mimi nina haki ya kusahau. Mimi si binadamu, kwa nini nisahau?
Hiyo simu inakuchanganya eh? Ah, nipe simu. Namba wewe nitakuzibua. Nitakuzibua tutakinukisha.
Dada Mazoea nini bana?
Kaniletee mafuta. Chapu tena changamka. Tembea kama, yani tembea kama chizi.
Sifa tu akuzi nani unimalizie mimi hasira zako.
Fanya haraka, fanya kama imeibiwa hiyo. Univimbishia domo lako mimi hapa. Kwenye kula haraka haraka, lakini ukiagizwa hapo unajifanya unaenda kujizungusha kwa wanaume. Mbaya.
Fursa hii imejitokeza. Ngoja kwanza niamshe mizimu ya ugomvi kidogo.
Eh? Wacha. Hata sio mimi niliyomwaga huo mchele.
Usije ukaanza lawama zako hapa, mimi kugombana na watu sasa hivi sitaki.
Safi. Kwa nini wewe kifyonza ubongo sana wewe? Kwa nini unataka muda wote niwe nakufikiria wewe? Nani kamwaga mchele kama sio wewe hapa?
Sikiliza nikwambie, labda tu niseme shobo zangu ndo zimeniponza. Nilikuwa natoka ndani kuchukua kikombe na kuja hapa naona zangu mchele umemwaga. Kiubinadamu tu niliotumia kuja kuangalia. Dada, kama kuna kosa niliyofanya kutoka zangu kule na mbalati zangu mpaka hapa kuja kuangalia mchele wako, samahani.
Pili, unanitafuta nini we mdada? Kwa nini kila ninapojaribu kukukwepa nikae pembeni, nikienda hivi unakuja, nikirudi hivi unakuja? Haya, mchele leo umeumwaga, mara ufanye hiki, unanitafuta nini? Yaani wewe kwa kujivua ugomvi, ujambo. Sentimita zile za kutoka pale mpaka hapa kilichokuleta ni nini? Mchele mwaga kunguru, si ndo manake? Wewe unajua kwa nini nilipewa jina Mazoea? Mazoea. Yaani leo nataka nikuoneshe kwa nini niliitwa Mazoea. Yaani mimi pale jina langu ilibidi niitwe Sitaki Mazoea na umeyakoroga. Lazima leo ya.
Wewe una shida gani?
Mbavu, nina shida gani?
Una shida gani?
Nina shida gani?
Wewe una shida gani?
Nina shida gani?
Una shida gani?
Hebu achana bwana.
Shida gani?
Nyie mna shida gani?
Una shida gani?
Oh, tulia basi.
Wewe mpumbavu wewe.
Ah, uchawi nini? Uchawi nini mnapigana?
Shida iko wapi sasa? Nyie kila siku mnagombana nyie, kila siku mnagombana nyie, mna shida gani?
Ungwana.
Mmeambia na mme au?
Nauliza, ungwana mnaujua muujui?
Tunaujua.
Ungwana tunaujua uchawi.
Ungwana mnaujua muujui?
Ungwana unajua uchawi nini sasa mnapigana?
Mnaujua nishi.
Angalia.
Toba. Sasa kwa nini mnamwaga mchele, mnamwaga chakula? Watu wanakitafuta chakula daily, kutwa nzima wanakitafuta chakula yenyewe kuja kuchezea.
Kaka, sikiza nikwambie kitu. Huyu dada anaongea vitu ambavyo havieleweki. Mimi nilikuwa zangu kule kwenye mboga yangu. Nakuja hapa naona mchele, nikaja nikaangalia. Sasa baadaye tena niambia mimi ndio nilomwaga, inahusikana na nini?
Kwa hiyo
Sikiliza, unajua nyinyi mna mazoea kila siku mnapigana pigana.
sikiliza kwanza, nisikilize.
Ah, tulia. Kama nyinyi mabondia mkapigana ngumi za kulipwa, sio mnashikana hapa.
Ulingoni kule, eh. Haya.
Mtu hamna hela amkumizana.
Mabuti, oa sikilizeni. Nyie hapo najua nyinyi mnajisumbua ndugu zangu. Shida sio huo mchele. Hawa wanapigana na mambo yao. Wanagombania bwana. Waacheni wapigane, msiwagombelezee jamani, ili mshindi sasa ndo tumpeleke kwa huyo ashi wake. Nyie mnagombea
Wewe una akili timamu wewe? Wewe una akili timamu?
Haya. Haya, nenda ndani.
Nimemwagiwa chakula, nyewe mnajua uchungu wa chakula nyewe.
Nenda ndani.
Tulia basi sasa
Wacha ingie ndani tutauzwa mchele.
Mabuti,
mchele sasa
Wache.
waacheni.
Pumbavu wewe, mwangalie.
Wewe.
Wewe.
Nini shida nini sasa?
Niachie.
Wache hapo tutoe.
Sina maza chakula, sina tuonyeshe kile chakula kinatumikaje.
Kutwa nzima watu wanatafuta chakula.
Sasa mjui kutumia chakula, tunaonyesha chakula kinatumikaje.
Mimi nakula mlo mmoja. Eh.
Tulia, haya tulia.
Mlo mmoja nakula kwa siku mimi. Alafu nyie mchezea chakula. Nyie wanawake vipi?
Yaani na hili swala aliishii hapa. Aliishii hapa.
Hamjafundwa eh? Tembelea vituo vya yatima kule. Watu wanapata shida kwa ajili ya chakula.
So nachukulia poa. Mimi sina nataka tuonyeshe chakula kinaliwaje. Sasa unataka chakula.
Tunaenda kupika wenyewe nyumbani.
Tulia, tulia cheusi.
Sasa mimi nimewasikiliza nyote wawili. Na Pili, wewe unasemaje? Maamuzi yako.
Yaani mwenyekiti, mimi ninachokihitaji hapa ni kurudishiwa kodi yangu, mimi niondoke. Huyu dada ni mkorofi sana. Tena sio yeye tu, pamoja mpaka na mdogo wake. Siishi kwa amani pale. Ninachokihitaji mimi anipe kodi yangu. Hao rasha, kama si hivyo masuala ya kodi, basi amtafute mpangaji mwingine aje pale akae, mimi niondoke. Kwa sababu leo yenyewe ni juzi nimetoka kununua nguo yangu, nimeivaa vizuri, leo katoka kunichania. Hivi kweli hiyo ni haki? Kiukweli nakiri, mara ya kwanza nilikuwa mimi ndo mkorofi sana tu. Tena na vitimbwi nilikuwa navifanya, lakini kwa sasa hivi sihusiki, lakini kutwa kuzima yeye ndo ananifanya mimi ndo nionekane mbaya.
Mazoea, umemsikia Pili?
Nimemsikiliza vizuri tu mwenyekiti. Lakini huyu binti amenilipa kodi ya mwaka mzima. Sijui unanielewa mwenyekiti? Huko nyuma alikuwa analipa kodi ya miezi sita sita. Na tulikuwa tunakubaliana twende kwa miezi sita sita. Lakini sasa hivi akanipa kodi ya mwaka mzima. Nilimuuliza zaidi ya mara tatu. Yaani nilimuuliza tena na tena na tena. Binti akakubali, akasema yuko tayari. Na mimi nilimuuliza vile nikiwa na maana, kwa sababu sisi Waswahili tunajuana mwenyekiti. Si unanielewa vizuri? Sasa nashangaa sasa hivi ananiletea selenge dazeni.
Elewa. Endelea.
Na mimi nikipokea kodi sina kawaida ya kurudisha. Huwa naenda kuizungushia kwenye mambo yangu. Sina kawaida ya kurudisha kodi. Na sitojisumbua kwenda kuitafuta popote. Si wala siwezi kujihangaisha kiasi hicho. Kwa hiyo binti, kama unaweza ukahama bila kurudishiwa kodi yako. Na safari hii umenileta mimi hapa kwa mwenyekiti. Sasa safari ijayo nitakuleta mimi. Maana unaanzisha chokochoko afu kulimaliza uwezi.
Hii sasa imeshakuwa ngumu. Mama Pili, uliulizwa zaidi ya mara tatu?
Ni kweli mwenyekiti aliniuliza, lakini mimi nilitaka tilipu hii nikae kwa amani, nilipe kodi yangu vizuri tu, lakini amenishinda.
Alafu kitu kingine mwenyekiti, naomba umwambie ubinti, ukirudi nyumbani unadaiwa hela umeme. Kwa ukifika tu nipate pesa umeme bila kelele, bila shida. Mwenyekiti, na mimi huwa sina kawaida ya kumaliza kikao jamani, kama mnavyonijua. Mimi huyu. Wewe.
Ni huyu Mazoea amemrithi mama yake kila kitu. Yaani unavyomuona hivyo ndivyo mama yake alivyo.
Sasa mwenyekiti, kama unavyomuona huyu mtu asokuwa na nyama, mimi nafanyaje?
Sasa Pili, kwa mawazo yangu mimi, kaa mbali na Mazoea. Na ukiona pia hili bado huwezi kulimove, nenda kituo cha polisi ambapo unaweza ukapata haki yako zaidi.
Sawa mwenyekiti, ila mimi nakwambia ipo siku kesi itakuja nyingine, mimi wale nitawanyoosha, maana ni midomo tu, nguvu hawana.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za saizi kwanza.
Salama.
Dadangu, kabla ya kuanza kuongea naomba maji kwanza. Maana ili jua la daa bila kunywa maji mengi, utoboi.
Aya, sawa.
Asante sana. Dada, katika mihangaiko yangu ya bodaboda, simeangusha simu yangu bwana. Sasa nikaona na huu umbea nilokuwa nao hapa, bora nije mwenyewe kabla usiku hujaingia. Maana ninaweza nikasema hapa nisubiri kesho alafu usiku nikaja nikafa. Watu wakaanza kusema mbona marehemu kavimba kifua, kumbe nimekufa na umbea wangu.
Wewe tena uishiwe umbea ehe?
Sasa bwana, Mazoea na Pili wamepigana tena. Mama wameburuzana, wamejaza watu. Dada, wamejua kutia aibu. Yaani ule mpangaji wako na mdogo wako.
Jamani, kwani ugomvi wao utaisha lini jamani? Maana kila siku wao.
Yaani ninavyokuambia dadangu, wamepigana, wamegaragazana chini. Si unamjua tena mimi? Nikasema ngoja niingilie, ila nikawaza mdogo wako namjua. Asije na mimi akaniunganisha pale pale akaanza kunibutua. Nikakaa zangu pembeni tuli naangalia mchezo unavyoendelea.
Sijui hata niseme nini. Yaani hii ni aibu, aibu na fedheha. Watu wazima hovyo, na kwa nini wanapigana? Yaani sababu ni nini mpaka wanagombana hivyo?
Wanamgombania mwanaume.
Mwanaume?
Ndio, wanamgombania Ashi.
Kwa ugomvi wote huo sababu ni mwanaume.
Mwanaume mwenyewe alafu hana hata habari nao. Yaani yupo huko na mke wake wana relax, huko watu wanabondana, mixer wa uani dada yangu.
Unaweza ukanipeleka kwa huyo Ashi?
Ila sio leo, maana hapa na mizunguko mingine. Alafu nataka nikafuatilie kule simu yangu.
Usisahau, nataka kumjua huyo Ashi anayegombaniwa. Nataka kumjua kwa sababu kila kitu hapo kinaharibika. Nyumba imeshakuwa vurugu mechi, watu wanapigana kila siku. Yaani kisa huyo mwanaume. Wewe usisahau. Umbea unaoletea, hakikisha unanipeleka kwa huyo mwanaume nimjue.
Hamna noma. Ngoja nimalizie maji yangu, maana naweza nikaacha wakasema huyu vipi tena. Sasa dada Hanifa, mimi ngoja nikuache.
Mchizi usisahau.
Perfect Mix.
We nani? Na umeingiaje ndani akati mimi mlango nimefunga?
Kwa majina naitwa Mazoea. Nina haja ya kujitambulisha zaidi hapo?
Hapana, nilishakujua maana kaka alishaniambia kafunguo moja unayo wewe.
Vizuri kama taarifa ulipewa mapema.
Vipi? Umefika salama?
Njoo kwanza ukae karibu yangu. Njoo. We dada, naomba ukae hapo hapo, maana ujio wangu ni kwa ajili ya nyinyi wote wawili.
Bebe, mimi naomba tuende tukakuongelee chumbani.
Kuhusu ya chumbani, wala hata usijali. Si tumekubaliana nitalala hapa hapa.
Ndio.
Basi naomba nitoe sumu nilionayo hapa kooni.
Haya mama, toa.
Huyu ndugu yako hivi anaondoka lini?
Mwanamke samahani, unaniuliza nini? Naondoka lini? Wewe kama nani? Wewe na Ashi mmekutana ngomani, ngoma ikiisha kila mtu anarudi kwao.
Sasa kama ifuatavyo, binti, naomba koma. Tena koma kama ulivyokomeshwa kwa kujikojolea kitandani. Koma kama ulivyokoma kulala na wazazi wako kwenye umri huo.
Ila sisi ni ndugu daima, habadani, undugu hauwezi kufa. Mimi ndo nikuulize wewe unaondoka saa ngapi?
Naongea na mwanaume wangu. Yaani wewe unatumika hapa kama kiwakilishi. Narudia tena, koma, funga domo lako.
Lisa, naomba nyamaza. Kaa tu kimya, mimi nitamalizana naye mwenyewe. Sawa? Mama, kwani wewe huamini kama wewe ni dadangu?
Dada yako au binamu yako, usinivuruge na wewe. Mimi nachotaka kujua huyu anaondoka lini, usiniletee mapicha picha.
Sawa, kwani shida nini mamangu?
Binamu ni nyama ya hamu. Binamu sio ndugu wa damu na wala sio alamu kwako. Kwa hiyo hiyo michezo naijua. Yaani mpo ndani wawili, jinsia tofauti, na ikifika usiku mnafunga mlango, afu mseme binamu. We sitaki.
Mama, hebu punguza wivu basi. Kama una wasiwasi wewe funguo unao. Njoo muda wote uone kama kuna kitu tofauti.
Ba mtu, binamu yako anaondoka lini?
We dada, umelogwa eh?
Wewe.
Lisa, nenda chumbani. Twende chumbani tukaongee. Twende tukaongee kitandani, unishawishi ili nimfukuze.
Perfect Mix.
Bwana Miaka 10 ushajijengea fence. Ushajipa utawala. Bwana, pole ya Mungu mengi ya kuku mayai. Vipi hapo Masela?
Safi.
Dai bwana, sio mchongo, sijui nyumba hii, sijui hapa hii. Sema bwana, mimi namuulizia Hanifa bwana.
Hanifa hapa amehama.
Yaani akai hapa vipi yani? Yaani wamehama familia nzima ama vipi yani?
Kaka, kwani ulivyokuja hujawasiliana na yoyote?
Dai bwana, gole hapa ishakuwa kipengele. Sema nini Masela? Hapo wenyewe sio swala au vipi? Kisela hapo wenyewe akitimba au ukionana naye, mwambie kid is back. Kid is back. Kid is back.
Sio, sio mimi. Sio mimi. Zilikuwa ni hasira wala sikumaanisha.